Sheria ya fedha ya mwaka 2023 imefanya marekebisho ya sheria mbalimbali zinazohusu ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa lengo la kutoza na kubadilisha baadhi ya kodi, ushuru, tozo, ada pamoja na sheria nyinginezo. Hayo yamejiri kwenye ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe baada ya kuwakutanisha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga na wadau wa biashara wilayani humo.
Kwa majina naitwa Flavian Byabato, ni afisa mkuu msimamizi wa kodi upande wa elimu na mawasiliano mkoa wa Tanga. Leo tuko hapa Korogwe, tumekuja kwa lengo la kuzungumza, kutoa elimu kwa wadau wetu wafanyabiashara na wadau wengine wa kodi kwa ujumla juu ya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2023. Kama tunavyofahamu kila mwaka baada ya bajeti ya serikali kupitishwa, basi huwa kuna maboresho ya sheria mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa zinaongeza wigo wa kodi au kupunguza wigo wa kodi. Kwa hiyo sisi kama TRA ni wajibu wetu kufikisha haya mabadiliko, hii elimu, hizi taarifa kwa wadau wetu wadau, wafanyabiashara wote ili waweze kwenda sambamba na matakwa ya sheria yanavyohitaji. Kwa leo hapa Korogwe ni halmashauri ya tatu. Tumeanzia halmashauri ya jiji la Tanga pale tumeongea na wadau, lakini pia tumefika halmashauri za Kilindi na Handeni. Hii hapa ni ya nne. Kwa hiyo tunategemea kuendelea na katika halmashauri zingine zilizobaki Lushoto, halmashauri za wilaya ya Muheza, Kilindi na Pangani.
Naye mwenyekiti wa TCCIA wilaya Korogwe John Mashauri pamoja na mmoja kati ya wafanyabiashara wamezungumza haya.
Ujio wa wataalamu wenzetu kutoka Tanga ambao ni wasimamizi katika elimu ya kodi, sisi tumelipokea vizuri kwa sababu TRA na wafanyabiashara wote ni kitu kimoja. TRA wanatutegemea sisi wafanyabiashara kwa sababu sisi ndio ambao tunafanya biashara na wafanyabiashara tunalipa kodi, na kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu hususan katika wilaya yetu ya Korogwe. Ni jambo jema kwa sababu wafanyabiashara siku zote wanatakiwa wapate kukumbushwa, na tunapata ile elimu na vile vile tunafanya biashara yetu kwa uhakika zaidi. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza TRA kwamba wanafanya kazi nzuri, kwanza ya kutoa elimu, alafu vile vile wamefuata maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba watafute wapanue wigo wa kupata vipato, kupata vyanzo vya mapato.
Kwa majina anaitwa Maria Jafet, ni mfanyabiashara katika wilaya ya Korogwe. Nashukuru TRA leo wamekuja kutufungua macho, wametupa elimu ya mambo ya mabadiliko ya kodi. Kwa hiyo imetusaidia kujua kodi mbalimbali ambazo zimepata mabadiliko, ambazo katika hizo kodi nyingi na baadhi zinatufaidisha sisi wafanya biashara. Katika mafunzo ya leo nimeweza kujua kwamba uwezekano katika biashara yangu vile vifaa ninavyonunua au vitu ninavyonunua ambavyo vinanisaidia katika kuendesha biashara yangu, naweza nikaviandikia kwenye hesabu za mwaka na zikanisaidia katika kukadiria kodi yangu. Nashukuru sana TRA, naomba waendelee kutoa mafunzo mara kwa mara na kutembelea maeneo yetu ya biashara. Asante.